Kana anapokuwa ni sehemu gani kidogo ingekuwa afadhali, lakini sasa kitendo cha kutokujua kwamba anakwenda wapi, kwa sababu kashakuwa mtu mzima toba sasa hivi yote atakavyokuwa sasa hivi, umeshaona eh?
Ehe. Mm. Kashakuwa yule.
Kashakuwa mtu mzima sasa kama
Miaka 15 tena mdogo.
yani kwa mtoto wa kike manake hata miaka 9 tu, kwa mtoto wa kike miaka 9 manake kwa mujibu wa nini hata sheria nini kwamba anao uwezo hata kushika ujauzito.
Mm.
Sasa kwa kushinda hujui kama anashinda wapi.
Mm.
Unaona? Hiyo ndio tatizo kwa sababu toba nini vitu kavyokuwa yani anakuwa anashiba vitu kama hivyo nini. Sasa anashinda vitu kutoka asubuhi mpaka jioni mfano nini. Sasa angekuwa akisiku anamwambia hapo tulizana. Unaona? Tulizana kwa sababu sasa hivi nawe natakiwa maki usio mwambie mfano kwa sababu sasa hivi bwana utulizane ndani kwa sababu gani?
Sijui hata sasa hivi anaenda wapi hatujui.
Kwa sababu hata watu ambao manake unadili nao mitaani kila mmoja manake anatazama mtu mwenendo wako unakwenda vipi. Akiona mwenendo wako manake ni mzuri, kila mmoja atatamani hata kuwa na wewe.
Mm.
Lakini sasa mara umetoka mara kila mmoja huyu unazurura zura sasa je kija kumuoa mtu kama nikimweka naye atakaa hataweza kukaa.
Sasa anazurura huko mpaka saa hizi usiku. Ataondoka
Sasa ile angetakiwa manake pale alivyosema manake yani kwa sababu mimi saa nyingine simpi na saa zaidi kwa sababu unapa zaidi na saa akakuona unamuonea. Sasa saa nyingine nampa tu kwenye maisha alafu naacha. Kwa sababu ukizidisha anza kuona unamuonea na mimi sitaki mtu anihisi kwamba namuonea.
Bana sana.
Unajua ehe.
Hata mimi nimemwambia kesho mimi nakuja mpaka saa hizi kwa.
Sasa mwambie atulize.